Sijui kwa kweli kama unathamini ile biashara. Yule ni msichana gani umemweka hapo? Kwanza nguo anazovaa ni nguo ambazo zisizomvutia mteja yoyote kuja katika lile duka kununua nguo. Sijui kama unaona Rashida, ni kama vile unachezea pesa yangu, lakini ulikuwa uko tayari kuweza kufanya biashara, na nilikuambia hilo mapema. Hebu mwangalie ule msichana mchafu uliyemleta pale.
Mume wangu, unajua kwa sasa hali ya biashara inavyoenda, hatuwezi kumwajiri mtu ambaye ana uzoefu, kwa sababu huyo mwenye uzoefu atahitaji pesa nyingi, na kwa sasa unaniona kabisa sina pesa nyingi ya kuweza kumpatia. Mume wangu, mimi ninachoona tuweze kuendelea na yule binti ambaye yuko pale kwa sasa, kwa sababu huyo tunamlipa malipo kidogo, lakini anatufanyia kazi nyingi. Kuhusiana na swala la mavazi nitambadilisha, naamini kabisa ataendana na duka letu. Hakuna haja ya kuweza kuja kila wakati na kunipigia kelele namna hiyo. Mume wangu, tunaweza tukazungumza, ni mazungumzo tu.
Wakati unaendelea kufanya mazungumzo, tambua ni pesa inaondoka. Nataka yule msichana aweze kuondolewa pale dukani mara moja. Sitaki kumwona yule msichana wakati wote amekaa na kujikumbata na kujisinyaza. Ni mteja gani anaweza kuingia katika duka ambalo kila mtu amekunja sura? Eh? Wewe unaweza kununua vitu kweli katika duka la mtu aliyekunja sura? Rashida, ile ni pesa imelala pale, tena pesa mingi ambayo tungeweza kufanyia mambo mengine. Kama umeshindwa biashara, ni bora ukaniambia.
Sijui ni nini kimetokea Peter, lakini wakati namwajiri ule msichana tuliweza kushauriana na ulikubaliana kwamba tuweze kumwajiri ule msichana. Sijui sasa hivi kimebadilika kitu gani, lakini nimeshakuahidi kwamba nitamtoa. Kama unataka kwa haraka, itabidi unitafutie msichana wewe, kwa sababu mimi sitoweza kupata msichana wa haraka. Lakini kama unaweza kupata wewe wa haraka, mimi niko tayari muda na wakati wowote. Kwa hiyo uchaguzi ni wa kwako.
Hivi wewe mwanamke, ni mimi ninafanya hiyo biashara ama ni wewe unafanya hiyo biashara? Kesho asubuhi sitaki kumwona yule msichana. Na maadamu wewe uko hapa nyumbani, una kazi ya kujiremba tu, huna kazi nyingine yoyote. Nitakutaka ukakae katika ile biashara. Wakati huo nikiwa sitaki kumwona yule msichana akiwa anapoteza pesa nyingi sana katika ile duka.
Maadamu umeamua iwe hivyo, usije ukalalamika mara nguo hazijafuliwa, mara soksi hakuna, mara handkerchief huzioni. Usije tu kulalamika.
Usiniletee utani katika majukumu yako, yale yatabaki pale pale.
Mama, unanipigia nini? Nimefanya nini sasa?
Unataka kujitoa akili na kujifanya kwamba hujui kitu gani ulichokifanya. Alikuja baba yako hapa, ulimwambia kitu gani? Kwa nini unamfukuza? Nilikwambiaje wewe mtoto, masuala ya mimi na baba yako niachie mimi, na kama hutaki kumwita baba unaweza ukakaa kimya, lakini ni mtu ambaye ninayempenda, ni mtu ambaye ananiondolea upweke. Huwezi kuelewa, unatakiwa ulielewe hilo. Wewe ni binti yangu, lakini unachokifanya ni kama vile ni mtoto wa jirani ambaye nimemleta nyumbani kwangu, anataka kunipangia namna gani ya kuweza kuishi.
Mama, nilishakwambia kwamba sitokaa nimuite yule baba. Ni baba gani yule? Eh? Yule serikali langu mimi. Mama, hata uoni aibu hata kidogo. Unafikiri kwa kunipiga utakuwa kwamba umebadilisha kitu chochote katika maisha yangu? Namchukia yule kijana. Na mama, nachukia vitendo vyako unavyovifanya, japo wewe ni mamangu mzazi, lakini nataka utambue kwamba siungani na wewe katika kitu chochote ambacho unachokifanya. Lakini ipo siku utakuja kulia na kumtafuta mtoto wako.
Nisikilize wewe nyangumi, mimi ni mama yako, naweza nikakukataa sasa hivi na hakuna mtu yoyote ambaye ataniambia kitu chochote. Wewe sio mtoto mdogo useme kwamba eti hata kama nikikukataa na kukufukuza ndani ya hii nyumba hutoweza kuishi. Flora, unavuka mipaka yako kama mtoto. Chunga sana ulimi wako na vitu unavyoniambia, kwa sababu ipo siku utalia na kusaga meno. Pumbavu wewe.
Naisubiri hiyo siku mama. Unafikiri naogopa? Tayari nimeshalia na kusaga meno zamani sana. Nadhani umesahau. Mara ya kwanza kabisa niliposaga meno ni kipindi ambacho baba yangu aliondoka katika hii dunia. Ukaja ukaamua kuolewa na huyu baba. Na baadaye huyu baba alikuwa anatupenda kama familia moja. Nashangaa tu ghafla aliondoka naye katika hii dunia. Unajua unyonge niliokuwepo nao kwa kuwapoteza baba zangu? Mama, sio huyu kifaruande ambaye unamleta hapa nyumbani.
Funga mdomo wako we mtoto, funga mdomo wako tena, chunga sana huo ulimi wako. Pumbavu wewe.
Emily, majibu ya mkojo wako yameonekana kwamba ni positive. Kwa hiyo inabidi uanze kliniki.
Utachagua ni muda gani ambao utataka kuanza kliniki. Daktari, hebu acha utani, mama yangu ataniua. Unasema majibu yangu yameonekana kwamba ni positive, kwa hiyo mimi ni mjamzito? Ndiyo, wewe ni mjamzito. Kwa nini mama yako akuue? Haujaolewa? Sikiliza nikwambie Emily, hichi ni kitu bora ambacho umepata katika maisha yako. Haujui ni kwa kiasi gani ambavyo tunawahudumia watu ambao wanateseka kupata hii baraka ambayo umeipata wewe. Unatakiwa kushukuru, na sidhani kama mama yako atakuwepo mkatili kwako kwa kujua kwamba wewe ni mjamzito. Nadhani atakuelewa na kuelewa njia yako ambayo umepita. Dokta, huelewi ndoto za mama yangu daktari. Mama yangu alitamani niwe mtu mkubwa, alitamani nije kuwa na wadhifa mkubwa. Sasa nimekuja kuwa na ujauzito jamani. Ha, yule kaka jamani, si nilimwambia awe makini? Imekuwaje tena? Dokta, umeangalia vizuri? Umechunguza huo mkojo vizuri? Kwa sababu daktari, huyu mtoto nitamlisha nini? Nitampeleka wapi? Naona nikifukuzwa na mama yangu jamani. Sidhani kama mtoto anaweza kukatisha wewe kukamilisha ndoto zako. Unaweza kukamilisha ndoto zako muda na wakati wote ambao unataka. Emily, hiki kitu ulichokipata na kukumbusha tena ni kitu cha muhimu sana. Watu wengi wamekuwa wakitafuta ujauzito bila mafanikio. Wameenda kwa waganga, wameenda kwa wainjilisti, wameenda sehemu mbalimbali, kwa madaktari na wakunga na wakunga waliobobea, lakini hawajafanikiwa kupata. Wewe umefanikiwa kupata. Mshukuru Mungu na ukitunze. Ni kitu cha thamani sana. Tatizo daktari, unielewi. Mimi na wewe tuko katika sehemu tofauti tofauti. Daktari, yani nimeshabeba matatizo ya Mungu tena. Najiona jamani namna ambavyo nitakavyonyongwa.
Hivi Robert, umesahau kwamba mimi ni mama yako mzazi? Nakumbuka vizuri sana kwamba wewe ni mamangu mzazi. Usiheshimu maamuzi ya kijana wako. Kila wakati unataka kupingana na kijana wako na kufanya yale ambayo unayoyataka wewe kuweza kufanikiwa. Mama yangu ninayemjua mimi ana upendo wa dhati kwa watoto wake na anasapoti kila maamuzi ambayo anafanywa na watoto wake. Lakini huyu wa sasa hivi sio mama yangu. Namsubiri mama yangu mzazi aweze kurejea. Nasubiri upendo wake uweze kuja kwangu. Nadhani umenielewa. Hivi nikuulize Robert, mimi nikiwa kama mama yako, nikiwa naona kwamba unafanya kitu kibaya, siruhusiwi kuweza kukwambia kwa sababu unaweza kufanya maamuzi. Hayo maamuzi hujui kwamba yanaweza yakatusababishia matatizo sote katika hii familia. Robert, wewe ni kijana wangu, nakupenda kwa dhati, na siwezi kuona kwamba ukiwa unaangamia niweze kukaa kimya kama mzazi. Ni lazima nitazungumza. Mimi sio kama baba yako, niache mpaka mambo yaharibike. Ni lazima niseme. Sielewi ni hatari gani hiyo unayonilinda nayo, lakini naona unaendelea kutengeneza matatizo katika maisha yangu. Mama yangu, ingekuwa vizuri sana ungeweza kuheshimu maamuzi yangu na kukaa mbali, kwa sababu kama unategemea mimi nikae mbali na Ana, kwa kweli mama yangu utasubiri sana. Niko tayari kwenda kinyume na mtu yoyote katika hii familia ambaye atanizuia mimi kuweza kukutana na Ana. Nampenda sana Ana, na ndilo unalotakiwa kufahamu. Kaa mbali na Ana. Robert, hebu niambie hichi ninachokisikia sio sahihi. Tafadhali mwanangu. Kila kitu ulichokisikia katika masikio yako nimekimaanisha mama. Nadhani utanipatia nafasi niweze kuwa na yule ninayempenda kwa dhati. Kakangu karibu jamani, karibu uje upige kazi hapa. Kazi mtindo mmoja kakangu, yani hapa hakuna kulaza damu, yaani ni kazi kazi mpaka tukabidhiwe iba, mimi na wewe. Huko kibanda cha chipsi kakangu, weka chipsi ziwe tamu, Mpemba anasubiri. Weka vinyunyizi kibao kakangu, heka heka kibao nakwambia, kachumbari iwe na udambwi udambwi, vitu viwe vitamu kakangu, nakwambia tena utaona namna gani tutakavyopata wateja. Mishkaki ndo usiseme, ukichoma hapa mtaa wa 12 unasikia harufu yake. Nimekuelewa dada yangu, nimekuelewa vizuri kabisa. Utaona namna nitakavyofanya mambo yatakavyokuwa na mabadiliko. Unajua hii ni eneo zuri la kuweza kufanyia biashara kabisa. Nimeshaweka mikakati na mipango mizuri katika kichwa changu, jinsi ambavyo nitakavyowavutia wateja, jinsi ambavyo nitakavyochoma nyama na nitafahamika kama Nestor Manyama. Kwa kweli dada yangu, Hautojutia kuweza kunileta hapa. Lakini pia nimempigia wazazi wetu kijijini, nimempigia mama na kumwambia kwamba nimepata kazi. Kaka yangu jamani, ushatangaza tena kwamba umepata kazi? Nakwambia huko kama namuona mama yako afanye kitu chochote, ana kazi ya kubadilisha nguo tu. Maanake mama yako mvivu yule na baba yako mvivu kama kitu gani, na ndio maana njaa zinawamaliza. Hapo alipo hataki kufanya hiki, hataki kufanya kile. Yeye anachokiangalia tu ni kwamba amekula, ame nini, basi maisha yanaendelea. Bora tu usingewambia na story, wangepambana pambana. Ukawahi kumuona babako na kibegi chake kile cha ngozi anakuja mjini kwa watoto wake wanaofanya kazi. Aje mjini kufanya nini? Kwanza mzee alikuja mjini akapata pesa, alafu akarudi kijijini akaenda kuanza kuzichezea. Si alikuwa anarukaruka na kina Mama Amina kule. Yaani unamkuta mzee anakunywa pombe mara huku yuko na kina Mama Amina, kashika huku kashika kule. Mambo yakawa tafrani basi. Babako ana maana unafikiri? Hey, umjui babako vizuri yule. Kichwa chake anakijua mwenyewe. Tuachane na hayo dada yangu. Sasa itabidi unitambulishe kwa wafanyakazi wengine ili wakija kunikuta hapa wasije wakasema kwamba mimi labda ni mhalifu. Acha woga kaka yangu wewe. Tayari nishawaambia kuna mtu mgeni anakuja. Unafikiri kwamba nani atakuona wewe mhalifu? Mimi dadako ndo nimeshika kila kitu hapa. Ngenga zote nazijua. Nakwambia hakuna mtu yoyote ambaye atakaye kusumbua. Yaani kaka yangu hapa utafanya biashara, nakwambia tena tutakabidhiwa baa, nakwambia tutafanya mambo yetu. Na weona yani tukijenga migorofa jamani, tukimiliki magari. Nakwambia tena shangazi nyuma kasubiri jinsi nitakavyokuwa tajiri. Yaani furaha niliyokuwa nayo leo, sijui hata nisemeje Faridi. Mungu amewabariki wale watoto wangu. Wote wawili wana kazi sasa. Yaani najiona jinsi ambavyo nitakuwa nakula na kulala, nitavaa vizuri na sitokuwa naombaomba tena hapa mtaani. Hawataniona katika maduka yao nikiomba, na wala hata yaani kabisa sitokaa tena kwa unyonge. Faridi, Mungu ni mwema kila wakati.
Sasa kunikalisha kama kitako cha bunduki hapa kwenye hii kiti, huniambie kitu chochote, mimi nitajua ni kazi gani wamepata. Na kama wamekutumia pesa sasa situanze kugawana hizo pesa. Maanake umekaa hapa nina furaha, sijui nitaanza kuvaa, nitaanza. Kwani kuna siku uliwahi kutembea uchi wewe? Kila wakati si huwa unavaa tena mavazi tu masafi. Sasa hao watoto wako watafanya nini kingine? Ama watakufanya uwe msichana wakati umeshazeeka? Wewe niambie kile kinachotakiwa kusikika. Wametuma pesa na ni kazi gani wanafanya?
Nitavaa kama muhindi, nitavaa kama muhindi. Hao watoto wangu namna watakavyoleta nguo huko mjini. Ngoja nikwambie. Najua ya kwamba hautopenda kusikia kwa sababu najua ya kwamba wewe haujali kuhusiana na hao watoto. Lakini mimi najali kuhusiana na watoto wangu. Nikwambie tu Faridi, hawa watoto wangu kwa sasa ni kwamba huyu mmoja wa kike amekuwa mmiliki wa baa. Amemweka na kaka yake pale aweze kutengeneza viazi, nyama na vitu vingine.
Yaani kwa kweli tumekaa hapa muda wote ni kazi ya baa. Kazi ya baa. Nani anamiliki baa? Ndivyo walivyokudanganya. Huko mjini kulivyo kukubwa, wamiliki baa kutokea wapi? Sasa naona yani magonjwa yameingia nyumbani. Kwa sababu kazi ya baa. Naona namna ambavyo watakuwa wanavutana huku na kule kuweza kuleta. Kazi ya baa. Nikawekwa kabisa na chini nikakaa. Eti nasubiria niweze kuambiwa watoto wanafanya kazi gani. Ni baa. Hayo ni magonjwa, magonjwa. Zuhura, amka.
Sijui hata ni kwa nini nimekuambia. Farid, hujawahi kufurahia jambo lolote ambalo watoto wangu wanafanya. Kila kitu ni lazima ukiongelee vibaya. Na wakileta pesa basi usitumie.
Mama, umeona tumboga tulivyo tutamu? Namna ambavyo nimekaa hapo jikoni nikakatengeneza hata tumboga. Sema kwa mbali. Chumvi imeweza kuongezeka kidogo, lakini sio sana. Ukinywa na maji itayeyuka.
Ulishawahi kuugua kichaa? Nakuuliza wewe, ulishawahi kuugua kichaa? Hii ni mboga gani umepika wewe? Unakuja kupika mataputapu hapa. Wewe umesema unajua kupika kila kitu. Ni chakula gani hichi ambacho umekiandaa? Chumvi imezidi. Mboga yenyewe haieleweki. Nyanya ni mbichi. Vitunguu havijaiva vizuri. Unategemea nani atakaye kula hii mboga? Unachezea tu mboga yangu. Sasa nisikilize nikwambie.
Sitokuelekeza mara ya tatu namna gani ya kupika punda wewe.
Mama nisamee. Mimi ni kweli nilisikia kachumvi, lakini sasa hata nyanya hazitakiwi kuiva sana, ili unakuwa unatafunia kwenye mboga. Nyanya si wanasema ni matunda, kwa hiyo nimeweka na matunda. Mimi mdomo wangu uliona ni tamu na ningeweza kumaliza hata ugali mitano kwa wakati mmoja. Sasa mama, wewe umeonaje mbaya mboga tamu namna hii?
Nitakupiga mpaka ukanase juu ya mabati. Ng'ombe wewe, mboga tamu. Mboga tamu ipi ambayo unajua kupika wewe? Ipi ambayo unajua kupika wewe? Mwenda wazimu wewe. Kichwa utasema dansi ambalo haliko vizuri, limekanyagwa na gari. Unataka kuniletea upumbavu mimi? Mjinga mkubwa wewe. Una akili timamu katika kichwa chako kweli? Wewe unawaza vizuri? Wewe unafikiria vizuri kile ambacho unachokizungumza kweli?
Hapana mama, sasa hivi nitaanza kufikiria vizuri. Lakini sasa nani atakayenielekeza kupika vyakula mnavyovitaka? Kwa sababu kila chakula ninachokipika inaonekana kabisa mama wewe huriziki. Najitahidi mpaka nachoma na vidole, lakini bado mama hunogewi. Sasa sijui nitafanyaje uweze kunogewa. Mama, yaani nimepoteza muda mwingi katika kupika hicho chakula na bado tena umesema ni kibaya.
Sasa hiyo mboga ulioipika utatoa huko hizo nyama, utakula hayo manyanya na vitunguu kama yalivyo. Nyama zangu nitazitumia na pikia sasa hivi. Pumbavu mkubwa wewe.
Habari ya kwako? Salama mpendwa, karibu. Asante. Nilikuwa namuulizia Dr. Robert. Nilikuwa na mazungumzo naye, ndio maana nipo hapa. Kwa sasa Dr. Robert yuko katika chumba cha upasuaji, kwa hiyo itabidi umsubiri kidogo, lakini nataka kuzungumza na wewe. Wewe ndo unaitwa Anna eh? Ndiyo, ndo mimi. Hivi unatambua kwamba Robert anakupenda sana? Na licha tu ya kukupenda, hata sisi wengi tulimpenda Robert, nikiwemo mimi mwenyewe. Lakini Robert hakuweza kunipatia nafasi, amekupa nafasi wewe. Tafadhali naomba ufanye akili yake iweze kutulia. Siku ambayo yalivyotokea matatizo kidogo aweze kuua mgonjwa, ni kesi kubwa sana hiyo, na angeweza hata kunyang'anywa leseni. Tafadhali fanya akili yake iweze kutulia, kwa sababu amekuchagua wewe, maana yake wewe ndo unaweza ukawa amani yake. Nashukuru kwa kuniambia hivyo, lakini pia niseme Robert ni kaka yangu, ananisaidia sana katika masomo, na kwa kweli ninachokifanya ni kuweza kutekeleza kile ambacho anachokitaka. Nadhani hicho kitakuwa ni cha msingi zaidi. Nimekuja kumwona hapa kwa sababu Robert nimemtafuta katika simu jana jioni na hakupokea. Kwa hiyo nilijua kwamba ana shida na ndio maana niko hapa. Basi nitaketi na kumsubiri. Kaka yako? Robert ni kaka yako? Robert anakupenda kama mwanamke wake. Tafadhali usichanganye vitu hivi viwili, ukaka na umwanamke wake ni vitu viwili tofauti. Alisahau jana simu yake hapa hospitalini, na alipokuja asubuhi alikuwa tayari anatakiwa aende theater. Huyo mgonjwa alikuwa na hali mbaya sana, nadhani akitoka ndipo anaweza kushika simu yake. Lakini mpende sana Robert, sana. Lakini mbona watu wengi wanasema kwamba Robert ananipenda kama mwanamke wake? Anawezaje kunipenda mtu kama mimi? Nilijua tu ni utani ili kuweza kuwarusha watu roho, lakini kila mtu analizungumzia hilo. Yawezekana ni kweli eh? Hata mimi pia nampenda, lakini siwezi kumwambia. Yawezekana ni uongo bwana, anatania. Nisije nikaweka kitu akilini mwangu, kumbe haipo namna hiyo.